Sisi ndo tulileta hii maneno ya UDA kwa mtaa, na sisi ni watu wa two term, na sisi ni watu wa serikali.
Wewe sasa uko ndani.
Sisi tuko ndani na sisi tumesema kwa ground kama Great Mobilizer wa Lang'ata wa UDA kwa ground, tunasema Ruto ni two term.
Ruto ni two
Juu tumeona kazi nzuri ile yenye anapiga kwa ground. So vijana, wamama, watu wote, kulingana na kazi yenye huyo mzee amefanya, Ruto ni bazu.
Wagwan wadau, ThermoG hapa, ThermoG TV. Tuko hapa Nairobi, inaitwa High-rise Ward, penye nimekutana na mheshimiwa the incoming MCA High-rise Ward. Anaitwa the Nala ama the Kenneth Nala, ambao tutapiga na yeye gumzo kidogo. Tafadhali msiende mbali. Pia vile vile ako na mazuri kwa mavijana pale, wale wa kandanda, atatuelezea siku ni gani na inafaa tutarajie ipi kuhusiana na hiyo. Asante sana mheshimiwa na karibu sana.
Yes, sir.
Habari yako?
Asante sana Thermo TV.
ThermoG TV.
ThermoG TV.
Yes.
Yes, sir.
Labda jina yako pale ndio tuweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Kennedy Juma Nala ama Kafu. Mimi ni mkaaji wa Nyayo High-rise Ward, Lang'ata constituency. Yes.
We ni mkaji wa Lang'ata constituency.
Yes.
Wow. Umesema Kennedy Nala.
Juma Nala.
Oh, the Nala I'm seeing.
Hilo Nala, hilo lebo yangu sasa ya Nala. Also jina ya mtaa ile najulikana nao sana naitwa Kafu.
Nala bana, nimesikia hata unajua, nimesikia fununu kidogo, kumbe Nala ni mtu wa nguvu.
Ni watu wa nguvu. Sisi ndo tulileta hii maneno ya UDA kwa mtaa, na sisi ni watu wa two term, na sisi ni watu wa serikali.
Wewe sasa uko ndani.
Sisi tuko ndani na sisi tumesema kwa ground kama Great Mobilizer wa Lang'ata wa UDA kwa ground, tunasema Ruto ni two term.
Ruto ni two
Juu tumeona kazi nzuri ile yenye anapiga kwa ground. So vijana, wamama, watu wote, kulingana na kazi yenye huyo mzee amefanya, Ruto ni bazu. Asante.
Kwa hivyo wewe una recommend Ruto ni two term na arudi bila break.
Ruto, wachana watu wanapiga mdomo mdomo mingi. Ruto ako na agenda. Ruto hapa, mimi kama kiongozi wa High Rise Ward, Ruto anajenga manyumba saa hii hapo Soweto Zone B na Zone C na Zone C. Zone B saa imeisha tayari, tuna expect watu waingie ndani, ni kitu inaonekana. Zone C na D juzi watu wamepata pesa, watu walikuwa enumerated, watu wanapata pesa, watu wanahama, over 12,000 people from the slums, affordable housing. So tunasema Ruto ni two term. Secondly, hapo kwa kijiji Ruto ametusaidia sana, ametuandikia mavijana kwa Climate Works. High Rise peke yake tuko na karibu vijana 360 youth wanafanya kazi ya Climate Works na wanapata pesa after every 2 weeks, vijana wanapata pesa hapo, na crime rate ya crime imerudi chini.
Imerudi chini.
Hata kama tujafanya zote tu, but tunasema Ruto anafanya kitu inaonekana kwa ground. Yeah, asante sana.
Asante sana. Nimetembea bwana, nasikia Nala si hivi hivi tu. Mimi nilikuwa dhani wewe sasa ndio MCA ama MP wa Lang'ata. Eh?
Unajua uongozi wangu tumeanza wakati wa Nixon Korir. He was the former MP of Lang'ata. Na niliona kazi mzuri yenye Korir alifanya. Hapa Lang'ata Korir alituachia kama ameshajenga mashule. For example, High Rise alipata kama hizo shule za the former MP ule alikuwa na Olum. Aliwacha tu the classes zenye ziko chini sana. Korir aliingia akatuwekea four modern classes hapo juu. Korir wakati wake ametujengea the modern kitchen. Korir pia alituachia the modern administration block at Joshua Olum Primary School. Tukaona watoto walikuwa only 200, sasa watoto wako over 600 pupils. Also Korir kuna vitu alifanya, alikuwa kwa ground, alisimama na sisi kwa ground, na tukasema hapo UDA ikakuja, unaona, tukatoka Jubilee, sisi ndo tuliform UDA kwa chini ya uongozi wa Korir hapa Kenya. Sisi tumetembea na Rais Ruto venye alikuwa deputy president na vijana wangu Ndugu family, and I want to thank Sakaja, Governor Sakaja alitolea aibu hapo High Rise. Vijana, Governor Sakaja alichukua vijana wangu, huo Ndugu Family, sasa wako Constable Works. Kuna wengine wako Green Army. Kuna madamu wetu, chairlady wetu, mobilizer wetu anaitwa Frida Kaloki, ndiye amesimamia Liquor Board wa Lang'ata. Korir pia, Sakaja pia amepatia chairman wetu wa UDA wa Lang'ata, Mr. Joe, kazi. So tuna appreciate sana, na sisi tunasema hao watu wote ni two term. Ruto kama ameongeza hapo, Ruto ni 10 bila break. Na hii kitu tulishashinda kitambo.
Mheshimiwa, kando ya ile kazi watu wamefanya, wewe personally kama mtu wa High Rise tena ni wa Lang'ata, umefanyia watu wa High Rise nini?
Yes.
Na ni kipi wanafaa watarajie?
So vile tumetembea na vijana, vijana wako makazi through our two term through president sahi na organize the biggest tournament in High Rise Ward yenye sahi ma teams zimefika 23 teams, mostly wamecomprise na mayouth. Unajua niliona this Easter holiday is a very long holiday na watoto pia wako kwa maruhusa na ni slum. Sitaki vijana wetu waingie kwa matabia hizi tabia zenye zinachochea mavijana. So through football, football hapo Ndugu ina unite mavijana na tunafanya kazi pamoja. So this Easter holiday, vijana, wasichana, wamama, mu expect the biggest tournament. You know, in High Rise, huyo MCA amekaa hapo for 10 years, hajaweka tournament. This is my second tournament. First tuliweka Mega, mega tournament.
Inaitwa mega, mega tournament.
Hapo inajiita mega, maana Kafu mtaani.
Kubwa sana.
Hiyo jina Kafu ni kubwa. Unaona? Jina Kafu, only 80% ya mayouth wa High Rise wanajua jina Kafu. Juu tumelelewa hapo.
Naona umeleta mambo na tournament. Hii tournament pia kuna uwezekano iende isaidie pale wale mama mboga, wale wazee, wale mashosh.
Yes. Currently, tournament tuna focus na mayouth kwanza, sana sana mayouth wenye hizo mafuta. Unajua wamama wetu bado hawezi piga mpira. But wamama wetu tulishawafanyia, tulipata na Jalas, tukawaletea ile maneno ya SHA ya Ruto. Also kuna empowerment. Kuna wamama pia tulipata, mimi kama Kennedy Juma Nala Kafu, nilipata, Ruto alitupatia some
Mpangilio yako sasa. Sasa kwa wamama na wazee.
Hapa mbele nimeanza na, unajua 2022 nilikuwa candidate, nikafanya mengi. So sasa bado nimerudi kwa kiwanja. So sasa mpango yangu saa hii, after hiyo tournament, wamama nitakaa nao chini. Nitaboost biashara zao, ile wamama sukuma au mama nyanya, nita make partners na marafiki zangu, tuanze kuboost hizo biashara zao. Wazee pia sitawaacha nyuma. Vijana pia in terms of kazi. Also nimeconnect wazee wengi na kazi hapa slum upgrading. Hapo kuna ujenzi inafanyika. Na nime make sure wazee karibu 80% hapo kuna mafundi wa stima, kuna mafundi wa mawe. So nimefurahia sana kwa through hiyo ujenzi, wazee sasa wako active na wanapata mapato, wanalipa nyumba na wanalipa school fees kwa watoto wao.
Wow.
Yeah.
Amazing. Maybe ukitaja pale tatu tu, maybe manifesto tatu tu, ndio kuna mwananchi pale anakuonanga, lakini labda hamjai interact, aseme, "Hey, at least, mheshimiwa, share with me." So maybe you can share only three due to time.
Yeah.
I think bado tutaongea.
Tutaongea zaidi. So wana High Rise, mimi kama Kafu bado nitawasupport. Kwanza after hii tournament napanga. Unajua MCA inafaa kuwe na in touch na governor na kuwe na in touch na president. So kama MCA wa UDA ya High Rise Ward, nita make sure vijana wangu wote wenye bado wako kwa mawe, watu watoke kwa mawe. Wasichana wenye wako na biashara madogo madogo, masaluni, masingle mothers wote, nitawapanga. Unaona? All those projects zote ma youth, naomba ma youth wa High Rise waingie kwa ma youth groups. Kila saa hii watu wa form youth groups, tukue kwa kikundi, ndio tuone vijana wanapata kazi aje. Na bado na wenye bado hawajapata kazi kwa Climate Works, bado nafasi tutapatiwa. Nadhani mwezi wa 6, mwezi wa 7, tukipatiwa chance na serikali ya Climate Works, tuta make sure 80% ya mayouth wa High Rise Ward wako pahali na wametoka kwa mawe. Naomba support yenu kwa nominations za UDA next year April, msimame na mimi. Yenye hapo ni walkover. Wenye wako ni watu wenye wamekuja juzi. Hawajui ghetto ni nini, hawajui nini. But mi kama Kafu, naomba msimame na mimi kwa nomination ya UDA next year April, na nina make sure hiyo August tutapita na hii kitu asubuhi na mapema.
Amazing. Na naona wewe ni mheshimiwa wa nguvu sana. Mbona High Rise?
Yeah. High Rise, niko High Rise juu High Rise, nimelelewa High Rise, nimelelewa kwa slum na najua shida yenye vijana wetu wamepitia kwa High Rise.
Wow.
Na tumefanya initiative mingi through local NGOs, Na tumewasupport na najua shida. Msichague mgeni mwenye amekuja kuchukua advantage, mpatie kura alafu aende. Mimi kama mmoja wenu wa High-rise, naomba mnisupport, nachukue kiti cha High-rise na tuweke gurudumu mbele. We need change. High-rise is high time tukuwe na change ya MCA. Juu mwenye amekuwa 10 years, 15 years na hakuna kitu amefanya. Mimi kama nakuja, mimi ndio change na nitaleta change katika hiyo ward ya High-rise. Asanteni.
Asante sana. Anaitwa
Kennedy Juma Nala.
Nala, Nala mwenyewe. Thank you very much. This is ThermoG TV na natumai bado tutaongea zaidi hata bit nyuma ya 10 ama kwa kamera bado tutapanga, tutakuwa na arrangement tuchape gumzo kidogo Pia tujue zaidi.
Asante sana. Asante sana ThermoG TV.
Yes.
Na mnaenda mbali na Mungu mbele.
Mungu mbele. Asante sana.